Jina kawaida lina nasaba zake na hilo limethibitishwa kwa mengi na wengi. Kuna kitongoji kimoja huko Awendo, kaunti ya Migori, kimepewa jina Jiw Dendi, neno la Kidholuo lenye maana kaza mwili. Neno hilo limetokana na matukio ya kihalifu yanayofanyika peupe katika eneo hilo.
Na kama Bernard Ojwang anavyotueleza, jina hilo limekuwa tishio sasa kutokana na uhalisia wa yanayotendeka, na wakazi sasa wanataka serikali ya kaunti ya Migori kubadilisha jina la sehemu hiyo kutokana na ukosefu wa maendeleo na kususiwa na wawekezaji.
Jiw Dendi, neno la Kiluo linaloibua hofu unapolitamka katika kitongoji hiki hapa Awendo. Japo ndio jina la kitongoji hiki, limeanza kuwakirihisha wakazi na kuogofya wengine hata kupitia hapa. Maana yake kwa Kiswahili ni kaza mwili. Wenyeji hapa wana mengi ya kusimulia kuhusu jina hilo ambalo limeonekana kuchangia ukosefu wa maendeleo hapa.
Jiw Dendi means you must be ready. You tighten your body. You can face any calamity and any time, and you must be ready for it. To resist is when you can stay here.
That name alone would make you, first of all, know where you are and what you are going to do there. Because you could meet a lot of things. First of all, hii mwili yako umeikasa kiasi gani? Are you prepared to give out what you have and others don't have? Because they'll come for it. Be it daytime, they'll come for it. Be it nighttime, they'll come for it.
Hata msichana ulikuwa huwezi kutongoza na umlete Jiw Dendi akisikia. Ilikuwa ni ngumu sana. Anakuuliza unaishi wapi? Ukisema Jiw Dendi, mambo yameharibika.
Na maelezo haya ya wakazi wa Awendo yanakupa taswira ya maisha ya bahati nasibu kitongojini Jiw Dendi. Mwili ukilegea basi unakwenda na maji. Haya yamekuwa yakihofisha hata wafanyabiashara, hasa kutokana na visa vya uhalifu vilivyokuwa vikitekelezwa kila uchao peupe.
You could not. The place was dangerous. At your risk, this is what I'm saying, I'm repeating. Any deviation to that place means you are ready for what you wanted. It was a dangerous place. Just like going into lion's den. You are ready for any attack.
You couldn't even buy anything, my friend. Something, let me say, even in the household, you could not even keep things like radio, TV, and what have you.
Ikawa tu mtu anaishi na kiti moja, kijiko moja, sahani moja, mtu akiingia hakuna kitu atachukua. Hata kama uko na pesa, unakaa tu, unaishi tu kama maskini, sababu ukijiweka juu maisha yako itakuwa hatari.
Ndio sababu wafanyabiashara wengi hawakudhubutu kuanza biashara zao hapa, kwani wanajua wangekwenda kapa. Wakazi pia hawakununua vya thamani, kwani havingedumu. Usalama ulizorota hapa kiasi cha kwamba hata walinda usalama walihofia usalama wao wakiwa hapa.
So once they know that the police are looking for them, then they could regroup. They could easily regroup within a very short time, and then some would attack from behind, some would come from front, some would come from sideways, and definitely they would unleash a lot of terror on the policemen.
Wakati kama huu hungekutana yeyote nje, na unayempata nje huna haja ya kuuliza kama ni muhuni. Hali hata hivyo imeanza kubadilika pole pole na biashara zinaendelea huku doria ikiimarishwa na walinda usalama.
Security is there. Nobody should fear about investing within Awendo. Nobody should fear about living within Awendo. Nobody should fear about doing anything within Awendo which can make Awendo grow.
Kulingana na wakazi vile vile wafanyabiashara, jina la mtaa huu Jiw Dendi lastahili kubadilishwa kwani ni tisho hata kwa wawekezaji.
In fact, that name should even be changed in fact even now. Hata sahi kama inaweza badilishwa itwe hata Runda, tunaweza sikia mzuri. Because you see, that name itself makes people fear.
The name Jiw Dendi to be changed to maybe another suitable name.
As we speak now, you go to Jiw Dendi, you will walk around freely, do your business freely, and do your own things without any interference from the thugs.
Bernard Ojwang, NTV, Jiw Dendi katika jimbo la Migori.